Tuna magari 99. Tumefanya usaili, tumeita madereva wanaoweza kuendesha, tumewapata 53 tu. Bado hatujapata madereva wa kutosha magari yote 99. Nitoe wito kwenu wa Tanzania, madereva mnaoweza kuendesha magari ya ukubwa huu, nendeni NIT, chuo cha usafirishaji, nenda kapate shule ya muda mfupi, ufanye na majaribio, wakiridhika wakupe leseni, uje upate gari huku ya kuendesha. Haya ni mabasi ya mwanzo tu. Njia hiyo inahitaji mabasi 277 na yanaendelea kuja. Yamekuja 99, yatakuja 54 na mengine 30, halafu na mengine. Kwa sababu njia hiyo haishii Mbagala tu, kutakuwa na mabasi yatatoka Mbagala rangi tatu, Kongowe kwenda Kigamboni. Yatatoka Mbagala kwenda Chamazi, yanapita hiyo barabara kwenda kutokea barabara ya Gongo la Mboto. Toka mabasi kama 377 yanahitaji madereva. Kwa hiyo ni fursa kwa Tanzania sasa kwenda kusoma NIT. Tunatarajia kuwa na mabasi zaidi ya 1000 kwa barabara ile na hizo njia zilizobaki, hii ya Gongo la Mboto, lakini pia hiyo njia ya kwenda Kivukoni ambayo pia tumeipa kampuni nyingine. Kwa hiyo tunahitaji eneo hilo likamilike. Kwa Mbagala sasa, hii ni hatua ya mwisho ya ukaguzi ili shughuli ya mabasi ianze. Tusingependa tena awamu hii tusafirishe abiria kwa kulipa kiwango cha tiketi kwa makaratasi. Tunataka mlipaji alipe kwa njia ya kielektroniki. Na kwa hiyo eneo la tiketi tumeambiwa mitambo itaingia wakati wote, ifungwe kwenye vituo vyetu kwa haraka sana, na ikiwezekana usiku na mchana, ili huyu mmiliki wetu, mwekezaji wetu wa mabasi hayo yasikae bila kutumika kwa muda mrefu. Taratibu zimeshaagiza. Na kwenye eneo hilo la ukatishaji wa tiketi kwa njia ya kielektroniki, DART wenyewe wana kadi zaidi ya 200,000. Tumewataka waziuze wananchi wamiliki, ili anapotaka kutumia atumie. Lakini tumeagiza Wizara ya Sayansi na Teknolojia zile kadi zinazotumika uwanja wa mpira Benjamin Mkapa na zenyewe zitumike. Na tunazo taarifa Bakhresa ameanzisha kadi zinazosafirisha kwenye meli zake na zenyewe zitumike. Hata za mabenki na zenyewe zitumike, ili mradi kadi hiyo inakuwa na fedha na kadi hiyo itumike kwenye mashine zetu tulizonazo kuparuza ili fedha ijikate na mtu apate huduma.